Ukumba nundu witi winene.
Jina yangu naitwa Penina Kangai. Mimi ni mshaliwa huku na mimi nalimanga huku na hii shamba ni ya mzee Kakusu. Tangu mimi nishaliwe Kaugi nilimuona huko Kiambere kwa Mborofiti. Mimi hata simjui, nilimjua wakati huu na sikumuona kwa hii shamba. Hata nikiwa mdogo ni Kakusu niliona akilima huku. Mwaka wa 2002 alikuwa akilima huku na sikuona Kaugi, hata nilimuona nikashangaa ametoka wapi. Na kina Matere na yeye alikuwa akikaa hapo, kwa hiyo watu wengine wanaitwa ng'ambo, wanaitwa kwa kina Kiona huku, akasema hapo kwa Kakusu ni kwake na kwa kina Ngure ni kwake, na mimi simjui Kaugi. Yangu inaishia hapo. Mawere na mahindi, hata mbaazi tunalima, hata ukunde. Hata nini 20 mwaka wa 19 tulilima huku, hata tumepanda miti mingi na yote wamekatakata. Na wakati Kaugi alienda akasema huko Kakusu alikuwa akilima na jesi yake na hakuna jesi, jesi ni sisi wawili tulikuwa tukilima. Wanataka kutufanyang'anya shamba yetu tusike kitu, na huyo assistant chief wako na shida mingi sana. Kazi yao ni kusumbua watu, hawezi watu wakalima. Juu maana assistant chief kazi yake ni kukaa chini tu na kuchukua pesa ya watu bure tu. Kazi yake ni kitu za werere anatakanga. Ukimpea anakaa anasema hiyo shamba hii ikiuzwa ndio apewe pesa. Kazi yake ni pesa. Shida yake serikali angalia. Shida huyo assistant chief, shida yake ni pesa, hakuna kitu kingine. Sisi tunategemea kulima, kazi yetu ni kulima, hakuna kazi ingine. Wanataka kutufanyang'anya shamba tusilime, na watoto wataenda wapi? Na yenye tuko na shida na kitu yetu ya kujitayarisha nayo ni kulima, hakuna kazi ingine.
Jina yangu naitwa Sara Ndanu Njuki. Shida ile kubwa hapa kwa hii shamba ni hiyo mzee anaitwa Matere, na shida ingine kubwa ni hiyo chief na assistant chief wanapokonya watu mashamba, wanaendelea na kuwanyang'anya. Shida kubwa ukienda huko, ukienda kulalamika, hawachukuliwi hiyo malalamiko. Huyo chief anaendelea na kukula pesa, na ukilalamika unaambiwa usiongee hapa, maana hauna kitu. Sasa mi nashindwa kama kitu ni yako, unaweza pea mtu alafu ndio uambiwe hii shamba ni yako, na unapea mtu pesa na shamba ni yako, unaweza kumpatia. Sasa huyu mwenye anapokonyana ndiye anapeana pesa ili akiongea huyu mkubwa msikilishe. Na hiyo kazi tunaomba serikali ya Kenya iendelee na kutusaidia, maana hapa naona ikiendelea hivyo kutakuwa na vifo vingi sana. Sasa hata kama hao wazee wenye wamekasirika na huyo mzee wakikuja hapa, wenye wamekasirika wakimkuta hapa, itakuwa mambo mazuri na Mungu naye aingilie katikati ya hiyo familia, sisi sote. Naomba serikali ya Kenya iendelee na kutuangalia. Sasa tuna pokonywa mashamba, mtu ako na watoto, unaweza peleka watoto wapi? Umepokonywa shamba, uko na watoto, watoto watawapeleka wapi? Sasa mi naomba serikali iendelee na kutuangalia na Mungu naye asimame katikati yetu.